Karibu tena katika wasaa wa chakula cha ubongo, kwa pamoja tuweze kuwaambuambua mawili matatu. Bila kupoteza wakati, bila kupoteza muda, leo kupitia hapa chakula cha ubongo na kusogezea vile ambavyo unaweza ukavunja mapenzi ya dawa. Kama unahisi uko kwenye mapenzi na mtu si kwa akili zako, unahisi umefanyiwa dawa, unahisi umerogwa, basi hapa leo na kusogezea namna ambavyo unaweza kuvunja mapenzi ya dawa. Hii inafaa kwa wale wanaohisi wamefanyiwa madawa katika mapenzi. Upo katika mapenzi na mtu lakini unahisi kwamba umefanyiwa dawa, basi nakusogezea hapa namna ambayo unaweza kujinasua. Lakini nikupe dalili 4 za mtu aliyefanyiwa dawa katika mapenzi. Labda haujui, zipo ishara, dalili kemkem kwamba umefanyiwa dawa katika mapenzi. Lakini kupitia hapa leo chakula cha ubongo, mimi nakupa dalili 4 za mtu aliyefanyiwa dawa katika mapenzi. Ya kwanza ni kupasukwa na moyo kila unapokuwa na mpenzi wako. Ukiwa na mpenzi wako, mmeo, labda mkeo, moyo wako kama unapasuka hivi. Lakini dalili ya pili, unajihisi kulazimishwa kwa kila kitu. Yaani kila kitu ambacho unafanya wewe na mpenzi wako unahisi kama walazimishwa, moyo wako kama hautaki, lakini ndio hivyo unafanya tu. Jua kwamba umefanyiwa madawa. Lakini dalili ya tatu, kuwa na hasira na mpenzi wako akiwa hayupo, lakini akiwepo hauna ujanja kwake. Naam, mpenzi wako akiwa hayupo unakuwa na hasira, utaongea maneno mengi kwamba akija hivi na vile simpendi, mara kile, utaongea yote utamaliza. Lakini akiwepo kwake ujanja hauna, unafiata, unakuwa mpole. Jua kwamba hapo umefanyiwa madawa katika mapenzi. Lakini dalili ya nne ni kujiuliza ndani ya moyo wako. Naam, unakaa unajiuliza, hivi huyu mtu nimempendea nini? Kipi amenipa? Na kila ukijiuliza hivyo haupati majibu. Jua kwamba umefanyiwa dawa katika mapenzi. Sasa hizo ni baadhi tu ya dalili kwamba huenda umefanyiwa dawa katika mapenzi. Utafanyaje ili uweze kujinasua, ili uweze kuvunja mapenzi ya dawa? Kama unahisi umefanyiwa mapenzi ya dawa, tafuta vitu vifuatavyo. Tafuta nazi iliyoanguka yenyewe. Naam, nazi iliyoanguka yenyewe kutoka mtini. Lakini pia tafuta udi na ubani. Pia tafuta nguo nyeupe. Na pia tafuta maji ya bahari, maji ya kutoka. Naam, maji ya bahari ya kutoka. Na pia tafuta zafarani na marashi jabali. Ukishapata vitu vyote hivyo, nazi iliyoanguka yenyewe, ubani na udi, nguo nyeupe, maji bahari ya kutoka, zafarani na marashi jabali, changanya udi na ubani. Naam, changanya udi na ubani, viunguze kwa pamoja. Alafu chukua nguo nyeupe, jifunike, jifukize, huku ukiongelea kutoa kila kibaya ulichofanyiwa kwa kumpenda huyo mtu. Taja majina yake yote, mtu ambaye unamshuku amekufanyia hivyo. Naam, udi na ubani viunguze vyote kwa pamoja. Chukua nguo yako nyeupe, hiyo shuka nyeupe, jifunike kama wajifukiza, huku ukinuia kuvunja ubaya, kuvunja mapenzi ya dawa ambayo umefanyiwa. Taja majina ya huyo muhusika. Ukishamaliza kufanya hivyo, ukimaliza kujifukiza, vunja nazi kwa nguvu, nazi ambayo imeanguka yenyewe. Hiyo nazi kumbuka, ukishaipata Uifue, yani ifue iwe nazi ya kawaida ambapo ukiivunja iweze kuvunjika. Na ukishavunja nazi hiyo, alafu changanya marashi. Chukua zafarani na maji ya bahari, unuie kwa kujisafisha na kutoa kila ambacho unafanyiwa. Taja jina la huyo mtu, kisha tumia huo mchanganyiko kwa kuweka katika ndoo ya maji ambayo unaenda kuoga. Tumia kuoga huo mchanganyiko mara moja kwa siku 3. Naam, yani chukua maji yako ya kuoga ambayo umeandaa, kwenye hayo maji weka kidogo mchanganyiko wa dawa yako huku ukinuia. Manake hapo ukishavunja nazi, yale maji ya nazi yale yachanganye pia na marashi, zafarani weka humo, pia maji ya bahari weka humo. Nuia kujisafisha na kutoa kila ubaya ambao umefanyiwa, kila uchawi uliofanyiwa, uchawi wa mapenzi. Taja majina ya muhusika kwamba fulani bin fulani, kama umenifanyia hiki na hiki kiweze kuondoka. Huo mchanganyiko huo uwe unaweka katika maji yako ya kuoga. Tuelewane hapa. Yani umeshajifukiza tayari kwa udi na ubani, umenuia, umefukiza kutoa hayo mazongezonge uliofanyiwa. Ukimaliza hapo, nazi yako ambayo imedondoka yenyewe mtini ipasue. Ukishaipasua, maji yake yale changanya na zafarani na pia changanya na maji ya bahari. Ukisha changanya vitu vyote hivyo, zafarani na maji ya bahari na maji ya nazi, huo mchanganyiko mimina kidogo kwenye ndoo yako ya maji ya kwenda kuoga, huku unanuia kwamba uchawi wa mapenzi ambao umepewa, taja majina ya muhusika uweze kuondoka. Na pia ukiwa unaoga, oga huku pia ukinuia. Dawa hii itafanya kazi kwa haraka zaidi kama utakuwa unaoga nje, yaani unaoga mahali ambapo si bafuni wala si chooni. Maana bafuni, chooni huenda kukawa na uchafu, kukawa na pepo wabaya huko, dawa ikashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo oga pengine popote, lakini isiwe bafuni na pia isiwe chooni. Dawa yako itafanya kazi kwa urahisi kabisa. Ukifanya hivyo, ama kwa hakika utakwenda kuvunja uchawi katika mapenzi, uchawi ambao unahisi kwamba umefanyiwa. Bila shaka umeambuambua mawili matatu kutoka hapa Chakula cha Ubongo. Nimekusogezea namna ambavyo unaweza kuvunja mapenzi ya dawa. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, Dastan Fredi Kamala. Asante kwa time yako, asante kwa sikio lako.